Jaji ameagiza kuwa rais mteule wa Marekani Donald Trump atahukumiwa tarehe 10 Januari katika kesi yake ya malipo ya hush money huko New York, chini ya wiki mbili kabla ya kuapishwa kama rais. Jaji wa New York Juan Merchan ameashiria kuwa hatomhukumu Trump kifungo jela, probation au faini, bali atampa msamaha usio na masharti. Ameandika katika amri yake kwamba rais mteule anaweza kufika mahakamani moja kwa moja au kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kusikiliza hukumu hiyo. Trump alijaribu kutumia ushindi wake wa uchaguzi wa urais ili kufuta kesi hiyo dhidi yake. Rais huyo mteule ameandika kwenye mitandao ya kijamii akipuuza amri ya jaji kama shambulio la kisiasa lisilo halali na akiita kesi hiyo kichekesho kilichopangwa. Trump alihukumiwa mnamo Mei kwa makosa 34 ya jinai ya kugushi rekodi za biashara zinazohusiana na malipo ya dola 130,000 kwa nyota wa filamu za watu wazima Stormy Daniels. Mashtaka hayo yalihusiana na majaribio ya kuficha malipo ya fidia kwa wakili wake wa zamani Michael Cohen, ambaye katika siku za mwisho za kampeni ya uchaguzi mwaka 2016 alimlipa nyota huyo wa filamu za watu wazima ili akae kimya kuhusu madai ya mahusiano ya kimapenzi na Trump. Rais huyo mteule amekana makosa yote na alikana mashtaka hayo akidai kuwa kesi hiyo ni jaribio la kudhoofisha kampeni yake ya uraisi ya mwaka 2024. Kupitia chapisho kwenye jukwaa lake la Truth Social Jumamosi, Trump amesema amri ya jaji kuhusu hukumu inakwenda kinyume na katiba yetu na ikiruhusiwa kusimama itakuwa mwisho wa uraisi kama tunavyoujua. Msemaji wa Trump Steven Cheung awali aliita amri hiyo sehemu ya uwindaji wa wachawi, yani witch hunt. Rais Trump lazima aruhusiwe kuendelea na mchakato wa mpito wa uraisi na kutekeleza majukumu muhimu ya uraisi bila kuzuiwa na mabaki ya hii au mabaki ya uwindaji wa wachawi, alisema Cheung. Hatupasi kuwa na hukumu na Rais Trump ataendelea kupambana dhidi ya hadaa hizi mpaka ziishe zote. Katika ombi lake la hivi karibuni dhidi ya kesi hiyo, Trump alisema kesi hiyo itamzonga wakati wa urais wake na kuathiri uwezo wake wa kuongoza. Judge Merchan alisema amepewa ushauri kuhusu hatua kadhaa anazoweza kuchukua ili kupunguza wasiwasi wa Trump kuhusu kusumbuliwa na kesi ya jinai wakati akihudumu kama rais, hatua ambazo hazitohusisha suluhisho kali la kufuta uamuzi wa majaji. Trump pia ameshtakiwa katika kesi nyingine tatu za jinai za kitaifa na za shirikisho, moja ikihusiana na nyaraka za siri na mbili zikihusiana na madai ya juhudi zake za kubatilisha kushindwa kwake kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Rais huyo mteule hapo awali alipangwa kuhukumiwa tarehe 26 Novemba, lakini Judge Merchan aliahirisha tarehe hiyo baada ya Trump kushinda uchaguzi wa urais. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.